Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, maana alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu na fadhili zake Mwenyezi Mungu, ili mimi na wewe tuweze kuifikia kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii tungali hai. Maana tuna ujanja tungeweza kutumia, wala sio fedha, wala sio cheo, wala sio mamlaka yoyote, ili tuweze kuiona siku ya leo. Hatujawazidi wale ambao wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Kuna ambao tumepewa taarifa, kuna ambao tunawafahamu, kuna ambao ni ndugu, kuna ambao ni marafiki, kuna ambao ni wafanyakazi wenzetu, kuna ambao ni watumishi wa Mungu. Lakini mtoto wa Mungu, mimi na wewe tumetoa nini? Tulikuwa bora zaidi ya hao? Itakuwa ni uongo, ila ni kwa fadhili na rehema za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mtoto wa Mungu, wewe ambaye unaelewa hilo, basi mahali ulipo ninakuomba tenga muda, ungane nami, tumwambie Mungu asante. Tumwambie kweli Mungu unatosha. Tumwambie kweli Mungu ni umefanya tuione siku ya leo. Tumwambie Mungu, wewe ndio umefanya tuifikie saa hii. Mungu wewe ndio umefanya tukue hivi tulivyo leo. Ni Mungu peke yake, mtoto wa Mungu. Karibuni sana mtoto wa Mungu, tunyenyekee mbele zake.
Mkono wako ni mkuu sana, we Baba yangu, we Mungu, we Mungu unaishi.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu hatuna budi ya kusema asante, maana tunaelewa kwamba unatosha Mungu wetu. Mungu wetu naishi. Heri ni heri uongezeke nasi tupungue, ni heri uinuliwe nasi tushuke. Upendo wako Bwana ndio umekusababisha tuione siku ya leo. Tunasema asante kwa kuona pambazuko za leo. Tunasema asante kwa kuiona mchana wa leo. Tunasema asante kwa kuiona asubuhi ya leo. Tunasema asante kwa kuiona jioni ya leo. Tunasema asante kwa kuiona usiku wa leo. Tazama mtoto wako mahali alipo, mtoto wako wa kiume na kike, katika muda na saa hii, ambaye naungana nami na kusema asante, anashuhudia makuu na maajabu naendelea kumtendea Bwana. Tuweze kuhesabu mambo unayotutendea. Asante kwa kuiona siku ya leo, asante kwa kuifikia saa hii. Tunasema asante. Tumeelewa kwamba hatujawazidi wale ambao wamebadilisha majina yao, majina na kuitwa marehemu, hatukuwa bora zaidi ya hao, maana ni kwa rehema na fadhili zako na tumeona siku ya leo na tumeifikia saa hii, maana unatuwazia mema, na ndio maana tukubali tukutukuze, tukubali tuinue jina lako, tukubali tuseme unaishi. Mungu wetu unaishi, na tena unaishi, na tena unatenda, na tena una huruma, na ndio maana tunasema asante. Tukubalie e Mungu. Basi tuanguke kifudifudi chini ya msalaba mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo. Tuilete mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu, tukiomba peleleza mioyo yetu. Mioyo yetu iko wazi mbele zako. Tazama mawazo yetu, fikiria zetu, matendo yetu, kutazama kwetu, kulala kwetu na kuamka kwetu, kukaa kwetu na kusimama kwetu. Angalia mahali ambapo tumeukosea. Tazama matendo yetu, kuwajibika kwetu. Inawezekana tujawajibika kama ungetaka tuwajibike. Basi tunaomba tuoshe, tufinyange, tutakase kwa damu yako ya thamani. Tufinyange, tufue kama mfuaji anavyofua nguo akakihakikisha kwamba zimekuwa nyeupe. Tufinyange kama mfinyanzi. Tunaomba tuko mbele zako, hatuwezi kujificha, maana wewe ndio sadaka iondoayo dhambi. Asante kwa kuweza kumuosha na kumtakasa mtoto wako wa kiume na kike. Asante kwa kuweza utuoshe na kutusafisha muda na saa hii. Asante Bwana Yesu.
Basi nami niko mbele zako, ukisha niosha na kunitakasa, naomba Bwana nijaze maneno yako, nijaze maarifa yako na hekima yako, nireweshe utakavyo. Ila nina neno moja nazidi kuomba wakati nabakiza kuisha pa ugeneni. Bwana Yesu, siruhusu dhambi sikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe kushika njia zako na kutembea na kushika sheria zako. Karibuni Bwana Yesu, muda na saa hii, basi ukajifiche ndani yangu, ukafanye huduma yako kama umekusudia kuifanya siku ya leo. Nireweshe kwa Roho wako Mtakatifu, nijaze, sema na uzungumze na mtoto wako wa kiume na kike. Fungua moyo wa msikilizaji wangu, ili ujumbe wa leo umupe tena ukupenda zaidi, umupe tena ufutafuta uso wako zaidi. Asante Bwana Yesu, tanda neema juu yangu, achilia mwangaza na wingu ifunike mahali hapa na mahali ambapo msikilizaji wangu alipo. Na kwa kuwa uko mahali hapa Bwana Yesu, nami ninanyamazisha Ibilisi. Ibilisi akasikia muda na saa hii na dakika hii hana mamlaka yoyote ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kuweza kumuzuru msikilizaji wangu, maana kuanzia muda huu na saa hii na dakika hii mbinu zake na ujanja wake wote zimefungwa. Robosika, robosika, torobosika, robosika, zimefungwa. Hana mamlaka na kuweza kutesa au kuweza kuzuia ujumbe wako Bwana Yesu. Asante Mungu, nami nimefunga na kuteketeza kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena kwa kuweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe mtoto wa Mungu mahali ulipo. Naamini kwamba kwa wale walio kwenye grupe, mtumishi wa Mungu Jesca Joseph alizungumza juu ya imani. Alizungumza juu ya imani kwamba Ibrahimu alipata kibali kwa Mungu kwa sababu ya imani. Na akasema kwamba walio watoto wa Mungu, walio watoto wa Mungu au walio wana wa Ibrahimu ni wale walio na imani. Haleluya, haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Walio wana wa Ibrahimu ni wale walio na imani, walio na imani kwa sababu Ibrahimu alikuwa na imani. Maana yake mtumishi wa Mungu Jesca Joseph alizungumza mengi juu ya imani na kusema kwamba asipokuwa na imani ni bure. Wengi Wakristo wengi wanayumbayumba, wanakosa nende wapi, niende wapi, ni wapi kuna msaada, ni wapi naweza kufanikiwa, kwa sababu ya kukosa imani. Leo mtumishi wa Mungu anasema kwamba simamia imani yako, simama imara na ukaamini na ukatambue ambao uliomwamini. Lakini leo nami nazungumza, inawezekana kweli tunaomba, tunaingia katika vikundi, tunaingia madhehebu, makanisani, lakini bado imani yetu ingali inayumba, bado hatujamtambua yule ambaye tumemfuata, yule ambaye tumemwamini, yule ambaye tunamkiri. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni mtoto wa Mungu katika neno la Mungu itakapoweza kutusaidia. Inatoka katika Injili takatifu ya Yohani sura ya 14, nasoma mstari wa kwanza hadi wa 6. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema Yesu ni njia ya kwenda kwa Baba, au Yesu ni njia ya kwenda mbinguni. Msifadhaike mioyoni mwenu, munamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Thomas Thomas akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno la leo. Neno la leo iko tayari kuweza kutusaidia mtoto wa Mungu. Cha kwanza ni kwamba Yesu anatupa matumaini. Haleluya. Yesu anatupa matumaini. Ndio cha kwanza. Maana yake anasema kwamba ananiambia leo, anakuambia wewe ambaye umemwamini, usifadhaike ndani ya moyo wako, maana nisifadhaike ndani ya moyo wangu, ila nimwamini Kristu aliyo Mwokozi, aliye uzima, na nimwamini Baba yake, na ananihakikishia kwamba anaenda kuandaa makao. Alisema hayo akiwaambia mitume, anaenda kuandaa makao mahali hakuwapokelea. Anaenda kuandaa makao mahali hakunipokelea, mahali hakukupokelea. Na nisifadhaike moyoni, na usifadhaike moyoni. Na kweli nilisema kila mara, ninasema kwamba ni heri ukiishi ukijua kwamba ulimwenguni hatuna makao ya kudumu daima. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Ni muhimu kuishi ukijua kwamba hapa duniani sio makao yangu ya kudumu, lakini makao ya kudumu kwa wale ambao wanayatafuta, kwa wale ambao wanajenga nyumba mbinguni, ni mahali pale Kristo anaotuambia leo, ninaenda kuandalia makao. Anasema kwamba ninaenda kuandalia makao na nitarudi nikishamaliza. Maana yake kisha andaa makao. Makao alishaandaliwa kwa wale ambaye wamemwamini Kristo, kwa wale ambaye wanajitesa kwa ajili yake, kwa wale ambao wanajiachilia kwa ajili yake. Wewe ni mmoja wa hao. Haleluya. Wewe ni mmoja wa hao ambao wameenda kuandaliwa makao na atarudi kuwachukua. Ndugu yangu, kaka na dada, tutafakari. Je, Yesu akirudi leo muda na saa hii, niko tayari kwenda naye au bado sijakuwa tayari? Uko tayari kwenda naye au bado hujakuwa tayari? Kuna mambo ambayo utasema bado, ngoja, bado mimi sijakuwa tayari. Haleluya. Lakini leo ninaomba fanya maandalizi ili ukuwe tayari. Maana trumbeta ikilia, maana yake atakuja kama vile alivyokuja. Atakuja na malaika, atakuja na watakatifu, na mbingu na wingu na majeshi ya mbinguni. Wewe uko tayari kwenda naye? Mimi niko tayari kwenda naye? Leo ananiuliza, makao yamekamilika, lakini katika makao ambayo ameandaa kwa baba yake, kuna kao ya kwangu, kuna nyumba ya kwangu nimeikamilisha kwa matendo ambayo ninayatenda, kwa kujitoa, kwa kujiachilia, kwa kujitenga na ulimwengu huu, kwa kuogopa uovu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Leo anasema, maana nitaenda, nikienda nitarudi ili niwalete mahali nilipo. Haleluya. Sema mahali nilipo nanyi mkuwepo, maana Yesu anapenda mahali alipo na mimi nikuwepo na wewe ukuwepo, ili tuweze kufurahia pamoja. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Haijaisha tunateseka, tunapita katika magumu, maana haya mateso yetu hapa duniani ni ya muda. Mateso tunayoyapitia, changamoto tunazozipitia ni ya muda, Na ndio maana mtumishi wa Mungu Jesca Joseph alisema, angalia imani, chunga imani yako, usipromoke imani yako kwa sababu ya tabu, kwa sababu ya changamoto. Maandiko matakatifu nasema katika kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 12, Maana katika majaribio, tunapojaribiwa ndipo tunakuwa imani. We unapojaribiwa unakuwa imani. Maana yake jinsi unavyoangalia imani yako, msimamo wako katika majaribio, msimamo wako hauteleze, hautikisike, maana uko kama yule ambaye amejenga nyumba yake kwenye msingi, naye msingi wetu ni Kristu. Maana umeijenga imani yako kuli juu ya Kristu, Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu. Haleluya. We umejenga imani yako wapi? Unapoona mambo hayaende vizuri, unapoona ndoa yake na yumba yumba, unapoona shida ndani ya watoto wako, unapoona tatizo ndani ya kongregasio yako, katika mwito wako, unapoona shida, tabu, majaribu, unaanza kutikisika, unaanza kusema siwezi. Haleluya. Leo nataka nikwambie, angalia imani yako, angalia imani yako, songa mbele, iga kwa baba yetu Ibrahimu, baba wa imani, aliyosimamia imani na katika shida na katika majaribio, lakini aliendelea kusikiliza sauti ya Bwana. Haleluya. Wewe unaendelea kusikiliza sauti ya Bwana wakati wa matabu. Kaza mwendo. Paulo ndiye alikaza mwendo katika barua yake kama ilivyo katika Wagalatia tena sura hiyo ya pili, ukisoma mstari wa 20 anasema nimesimamia imani yangu. Anasema kwamba sio mimi naishi kwa sasa, sio mimi naishi, lakini Kristo anaishi ndani yangu. Maisha ninayoyaishi ninayaishi kulingana na imani. Maana yake na imani, kwa sababu haishi tena, maana Kristo anaishi ndani yake. Mimi leo Kristo anaishi ndani yangu, wewe Kristo anaishi ndani yako. Ikiwa Kristo anaishi ndani yako, basi usifadhaike moyoni, usifadhaike moyoni. Mwamini Mungu na mwamini Kristo ambaye ndiyo njia ya ukweli. Mstari Thomas akasema, hatujui uendapo, hatuijui njia. Maana makanisa ya leo au watu wa leo, Wakristo wa leo, tunaenda kanisani, tunayajaza makanisa, tunaingia kwenye makundi, lakini hatukubali kubadilika. Uongo unasonga mbele, usharati unasonga mbele, ushirikina unasonga mbele, urefu unasonga mbele, uongo unasonga mbele, wizi unasonga mbele, uzinzi unaendelea. Lakini tunasema tunajaa makanisa, tunaona najaa, tunaona tunaendelea kwenda, lakini hakuna mabadiliko. Angalia huyu Thomas, alikuwa pamoja na Yesu, alikuwa mmoja katika mitume, alikuwa anakula pamoja naye, alikuwa anashinda pamoja naye, lakini alikuwa bado hajamfahamu, alikuwa bado hajamfahamu. Inawezekana na wewe, inawezekana bado unaomkiri, unamwamini, bado hujamfahamu. Naomba umfahamu huyu Yesu tunaomwamini. Naomba umfahamu nguvu, naomba ufahamu nguvu imo ndani ya jina la Yesu. Uelewe jina hili linapotajwa ni mambo gani yanaweza kutendeka. Haleluya, haleluya. Naomba ujue, umtambue. Inawezekana unaona msalaba, unatazama, unasikia kwamba amezichukua dhambi msalabani, lakini bado hujaelewa. Ikiwa bado hajachukua dhambi zako, utaweza kuelewa namna gani? Naomba uweze kuelewa huyu Yesu tunaomzungumza, huyu Yesu tunaomkiri, huyu Yesu tunaomwamini, huyu Yesu tunaosema ni Bwana wa mabwana, Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti. Inawezekana ninasema hivyo, maana kwa kuwa wengi unawezekana ukafikiri wanakuwa wanaendelea mbele, wako wanasonga mbele, lakini wameangamia. Kuna mambo ambayo wameangamia.
Bado hawajaachilia wakubali Yesu akaingie ndani yao, akaishe ndani yao, akatembee pamoja nao, akazungumuze nao, akale pamoja nao, akafanye kazi pamoja nao. Wanapokuwa watakuwa na amani, watakuwa na furaha. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Unasubiria nini, mtoto wa Mungu? Leo Yesu akamwambia, anamwambia Thomas ambaye hajaelewa, haelewe Yesu anaelekea wapi. Yesu anawaambia waziwazi, naenda kwa Baba, naenda kuandalia makao, lakini haelewe. Inawezekana leo sielewe. Leo tunaambiwa Yesu atarudi, tunaona ni kawaida, tunaendelea maisha, tunaenda kufanya, tunaendelea kulewa, tunaendelea kusonga mbele na uzinzi, tunaendelea na wizi, tunaendelea na jaruzi, kiburi, kujipenda, hatuna huruma, hatuwaonee huruma wanyonge, hawa maskini. Rushwa, unaendelea ukura, unaendelea kuona, kuangalia cheo uko nacho, mamlaka uko nacho, na kuwaona wengine hawafai, na ukaona wengine ni bure mbele ya macho yako, lakini ukasahau kwamba mimi na wewe tuko bure, kwa sababu tumekuja mikono tupu na tutarudia mikono tupu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Inawezekana unanisikia siku ya leo ukachukua maamuzo, na ukachukua maamuzo maisha yako kuyabadilisha. Yesu anakuhitaji. Na ndio maana anasema kwamba Yesu anamjibu Thomas, anamwambia Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na ukweli. Ikiwa bado ilikuwa haujui, ikiwa bado ilikuwa na mashaka, anamwambia kwamba mimi ndio njia na ukweli na uzima. Hawezi kwenda kwa Baba bila kunipitia. Hawezi kwenda kwa Baba bila kunipitia. Yesu, tumepewa njia, tumepewa njia, na njia ni Yesu, kwa maana Yesu ndio wokovu wetu. Aliipasua njia, aliipasua njia kwa kuangamiza mauti, kwa kuangamiza mauti na kufufuka kutoka wafuni na kufufuka. Alifufuka na wote wakaona, wakajua, wakatambua kwamba Yesu ndio mfalme wa wafalme, ndiye amepewa mamlaka yote mbinguni, duniani na chini ya dunia. Ikiwa unafahamu hilo, kwa nini ungali unanungunika? Kwa nini ungali unalia? Kwa nini ungali unaona kwamba haiwezekani mambo yangu hataenda kabisa? Lakini haijalisha dadi unayapitia magumu, haijalisha kaka unayapitia magumu, haijalisha mama unayapitia magumu, lakini angalia imani yako, elewa vizuri kama kuna Yesu wa Nazareti. Huyu ndiye aweza kukusaidia. Huyu ndiye anaweza kufufua miaka yake imeliwa na nzige. Huyu ndiye ataweza kuangusha ngome ambazo ziko mbele zako, mbele ya maisha yako, mbele ya ndoa yako, mbele ya biashara vyako, mbele ya maisha yako. Hayo yote ambayo amezuia, Yesu ndiye ataweza kuvunja ngome. Maana yake ndiye njia tena iende kwa Baba, ndio njia ya uzima. Unatafuta njia wapi? Katika fedha. Unatafuta njia wapi? Katika watumishi. Ungesema upitia neno na ulisikia ni uzima, kwa sababu kama mtumishi wa Mungu alivyosema tena aliyotangulia, kwa kuwa neno ni uzima, kwa kuwa neno ni Mungu mwenyewe, kwa kuwa neno ni Mungu mwenyewe, na neno na Mungu ni neno. Leo unaweza kusikia ujumbe wa leo, unaweza kusaidia, unaweza kubadilisha maisha yako na kumwamini Kristu na kumpokea Kristu na kuanza upya. Haleluya! Usiwe Mkristo wa kanisa, maana tunasema kwamba wa kitamaduni, maana yake ni Jumapili. Wengine unaingia kanisani, maana yake ni Jumamosi, maana yake ni Ijumaa. Wengine wanaenda kuomba, nami naenda kuomba. Acha tabia ya kitamaduni, lakini uelewe ambao unamwamini. Naomba leo ukatambue unaomwamini, ambao unamukiri. Yesu anajisema, anasema kwamba ni mimi njia, ni mimi ndi mimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi, kwa njia ya Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba umtambue huyu Yesu, Naomba ukamwelewa huyu Yesu siku ya leo. Kaa ukaanze upya, kubali kuamuru na ukajifunze kwake, na ukimtambua na kumwelewa utakuwa kama Paulo, utasema mimi siishi tena, ila Kristo anaishi ndani yangu. Maisha ninayo naishi leo, ninaishi maisha anayoungana na imani, imani na inayotokana na Yesu Kristo aliyatoa maisha yake kwa ajili yangu. Haleluya! Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Leo ni mwamuzi wako, na ukisha mwamini na ukimtambua huyu Yesu, na utatengeneza nyumba yako, utatengeneza na utaishi ukisema kuna makao yangu, kuna kiti changu, kuna nyumba yangu. Yesu alishaikamilisha, nami kulingana na matendo yangu, kulingana na matendo yako, mtoto wa Mungu. We unajua jinsi kunaishi, unajua tabia yako, unajua matendo yako ya siku ya kila siku, unajua ambapo kunaelekea. Basi ya machache abarikiwe na Mwenyezi Mungu na akae ndani ya mioyo yetu. Inawezekana siku ya leo unaweza kumwambia Yesu, unaweza kuamuru kulingana na ujumbe huu, basi kumwambia niguse tena. Unaweza kusema niguse tena. Unaweza kuamuru kuanza upya kabisa maisha yako, maisha yako yakabadilike. Unaweza kuamuru siku ya leo, na Yesu anaweza kufanya kiumbe kipya siku ya leo. Unakubali mtoto wa Mungu, unakubali kuanza upya, unakubali. Na kama wale ambao unakubali, basi rudia maneno haya machache tu, rudia maneno haya machache tu ambaye anaweza kusaidia. Ikiwa unakubali, unahitaji kuamuru kuanza upya ili Yesu akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unakubali siku ya leo, basi unaweza kusema, kurudilia maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba unisamehe dhambi zangu zote na ulifute jina langu kutoka katika kitabu cha mauti na ukaliandike katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimekubali kama wewe ndiyo Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Maisha yote ninayobakiza kuishi hapa ugeneni nimeukabidhi wewe, niishe nikiungana na wewe. Amina. Basi mwambie mtoto wa Mungu, niguse tena, na ukinigusa tena nitakuwa salama. Na nitaenda kuombea tena walio wagonjwa. Kama unaelewa au umetambua uwezo na nguvu imo ndani ya jina la Yesu. Ni kweli niko mbali, lakini Yesu haiko mbali na wewe. Utainua mkono wako wa kulia na kuomba. Inawezekana unanifahamu au nifahamu, lakini naomba chukua mkono wako wa kulia kama hivi na ukaweke mahali pale unaumia, gusa. Na kiwa unaumia mwili mzima, basi weka kifuani, weka kifuani na uamini Yesu na ukaite damu yake, na ikidondoka utakuwa salama leo. Haijalishi ulikuwa katika hali ngumu, au wewe mwenyewe ambaye unamtunza mgonjwa, nawezekana ni hospitali au nyumbani, naomba muwekee mkono, weka mkono juu yake na ukamuombee. Maana kitabu cha Yakobo inasema kwamba tuombeaniane, tusaidiane, na tukiomba kwa imani wagonjwa watapona. Nawe mahali ulipo kwa imani omba, mweke mkono huyu ambaye ameungua, huyu ambaye iko hospitalini muda kadhalika, au iko nyumbani. Ukiamini utaona mkono wa Bwana, kwa kuwa Yesu iko mahali hapa. Nasema ukinigusa leo nitakuwa salama. Haleluya, haleluya. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, neno linaloleta uzima, neno inayoponya, neno inayoleta amani, Basi ikaponye, basi ikaleta uzima siku ya leo. Tazama watoto wako, mtoto wako wa kiume na kike yuko mbele zako, amepiga magoti, anaomba Bwana, ukimgusa leo hatakuwa salama, ndoa yake itakuwa salama, maisha yake atakuwa salama, mwili wake utakuwa salama. Amelia. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, kwa kuwa muda na saa na juu naenda utembea. Naomba tembea Bwana Yesu hapo katika maodi, tembea hapo hospitalini, tembea mahali ambapo mtoto wako ambaye anakuita na kuitaje, anahitaji kuguswa na mkono wako, amekubali akiguswa hatakuwa salama. Ninajua uwezo na nguvu vilimo ndani ya mkono wako Bwana Yesu. Tembea Bwana Yesu muda na saa hii, anza ugusa watoto robosika tarabasaka rikondorobosika risharabasaka rikondorobosika tarabasika. Enda ugusa Bwana Yesu, ninajua uwezo wako, maana wewe ndio jina tumepewa, maana kuna mwingine tumepewa chini ya jua tunaweza kuokolewamo, tunaweza kupokea uponyaji, ni jina lako Bwana Yesu. Tembea Bwana Yesu, gusa mama huyo ambaye anahangaika, ambaye anateseka, au gusa baba huyo, gusa kijana huyo, binti huyo, mtoto huyo, haijalisha Bwana muda na sahihi wako wanatoa machozi, wanaona hali imebadilika, mambo yamekuwa mabaya zaidi, lakini Yesu haujashindwa, haujashindwa. Tazama mama huyo, gusa ambaye na vidonda vinaotokana na magonjwa, tena magonjwa ya kansa au magonjwa ya kisukari, imekuwa sababu ikakataa ukauka, lakini siku ya leo naachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninajua uwezo robosika tarabasaka ribobobobobobobobosaka ndorobosika tarabasaka ribobobobobosaka rikandorobosika tarabasaka rikandorobosika tarabasaka rikatorobosika. Enda ugusa Bwana Yesu, hiyo damu ya Yesu inadondoka, inaponya, inaponya, maponya, inaponya, ngome zinavunjika. Gusa Bwana Yesu, kwa damu yao kuna uzima. Nimeona damu ya ikiponya, nimeona ikiponya magonjwa ya sugu, magonjwa ya sugu. Nimeona ukiwaponya wa kansa, nimeona ukiwaponya wa ukimwi, nimeona ukiwaponya wenye magonjwa ya paralizi, nimeona vipofu ukiwafungua waliokuwa vipofu wakitazama. Bwana unaweza Yesu, kwa damu yako Bwana, kwa damu yako Bwana Yesu, nenda kufuta kabisa. Haijalisha Bwana muda na saa yake katika koma, haseme hatikisike, lakini Yesu na uzima, we una uzima, kwa kuwa we ndio mfinyanzi, we una robosika rabasaka robosika rabasaka ndorobosika. Enda ufinyanga Bwana Yesu, enda utengeneza na kausha vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo, magonjwa ndani ya estoma, estoma ambaye kwa muda na saa hawezi kula, hawezi kumeza chochote. Naachilia damu ya Yesu, naachilia hiyo damu ya Yesu. Yesu mfinyanzi, enda kufinyanga mtoto wako wa kiume na kike, enda kumfinyanga, maana wewe ni zaidi ya daktari Bwana, wewe ni zaidi ya daktari Jehova, maana binadamu anapoishiwa, wewe unasimama Bwana Yesu, wewe unasimama Bwana Yesu, unaweza yaliyoshindwa na binadamu. Bosaka rikandorobosika rikandorobosika tarabasaka, unaweza yaliyoshindwa na binadamu Bwana, enda utenda, wewe ni zaidi ya yote. Asante Bwana Yesu, enda ugusa wajazito wanaokaribia kujifungua Bwana, enda ugusa, waguse na hao wengine wanaoitwa tasa, wanaitwa tasa. Mungu kafungue, Yesu kafungue, una uwezo wa kufungua, maana tumeona wengine ukiwafungua, tumeona wengine ukiwatendea mema, tumeona wengine akijifungua salama. Asante Bwana Yesu, enda kutenda makubwa, enda ugusa, nyosha walio na mishipa, magonjwa ya mishipa, magonjwa ya mifupa, mifupa inauma, katika jina la Yesu ninaachilia hiyo damu ya Yesu, ninaachilia damu yenye nguvu, ninaachilia damu yenye nguvu, hiyo damu ya Yesu juu ya walio na magonjwa, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya mifupa, wanaumia mwili mzima, wanasikia vitu vinatembea, wengine wasimame, ni maumivu. Gusa magoti.
Yao Bwana, gusa miguu yao Bwana, gusa mikono yao Bwana, gusa vichwa, walio na vichwa inaumia Bwana, enda ugusa kwa damu yako Bwana Yesu. Natamka uzima, natamka uzima Bwana, enda ukausha, tengeneza upya, finyanga upya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tazama nasema natamka uzima, ikawe nuru leo katika jina la Yesu. Enda kumfinyanga Bwana, vyokuwa natembea vinatoweka, vinatoweka. Magonjwa yanayosababishwa na ushirikina anatoweka, naponda, nateketeza, rikoto rikata ribobobobobosika rikoto, navunja na kuteketeza. Ninaamuru uzima unaotokana na jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Yesu wa Nazareti, asante Mfalme, asante kunaweza, asante kwa unatosha, asante kwa kuwa unaponya, asante kwa ni kila kitu Bwana. Tunaomba amani, amani katika familia, amani katika taifa, amani Bwana. Tunawaweka viongozi wa mataifa, Mungu ende kuwapa hekima, Mungu ende kuongoza. Tunawaweka mikononi mwako Bwana, tunaweka wanaosimamia, tunaweka wanaosimamia mataifa, viongozi wote Bwana, ende kuwapa hekima toka kwako, ili tuishi maisha ya amani. Asante Bwana Yesu, ili waweze kusimamia kwa hekima watoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu, bariki watumishi wako, enda kuwapa ujasiri, enda kuwa pamoja nao, enda kuongoza, enda rabasa karika robosika tarabasika, enda kusema pamoja nao, enda kuelekeza. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire, asante Adonai, asante Shalome. Utukufu na heshima ikurudilie, maana tunaomba kwa machache, ila unajibu kwa wingi. Asante Bwana, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalome tena mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Basi chakula chetu ni maombi. Maombi, kusoma neno, kufunga na kuomba. Hayo ndiyo maisha yetu. Na wewe ambaye umemwamini Kristo, hayo ndiyo maisha yako. Basi tuendelee kuombeana. Naendelea kuniombea mtoto wa Mungu mahali ulipo, ila Mungu aende kunifungulia siri ili niende kuihubiri Injili na tena na kuipeleka katika mataifa mengine, ili walio katika vifungo wafunguliwe. Mtoto wa Mungu, Mungu akubariki sana. Ubarikiwe unapotoka, unapoingia. Abarikiwe uzao wa tumbo lako. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Mimi na wewe twende utafakari juu ya mwisho wetu. Hatutatenda dhambi kamwe. Tuendelee kuombeana na nakutakia tena uwe na wakati mwema. Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Usiogope, usifikirie kama uko peke yako. Hauko peke yako, kwa kuwa Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe, mtoto wa Mungu. Basi tutazidi. Nikutakie kila heri. Kwa heri.